Hapa hapa Dar es Salaam, AZAM FC wakiendelea kukubali kichapo kutoka kwa Simba Sports Club ikiwa sasa ni magoli 2-1. Kipindi cha pili mabadiliko yalifanyika kwa timu zote mbili. Ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa AZAM FC goli la Sakho watajilaumu wao wenyewe, kasi nzuri ya Sakho, lakini vile vile kutokuwa na umakini wa namna ya ukabaji, lakini goli la Kanut ni miongoni mwa goli pia zuri la kichwa, lakini Rodgers Kola wa AZAM FC akafunga goli bora zaidi kati ya yote mawili ambayo tumeyashuhudia na kuyasikiliza kwenye mchezo wa leo. Mimi
14, 15 hapo ligi inaendelea.
Itaendelea kama ilivyo kawaida, lakini mbio ni kali kweli kweli. Mbio ni kali mpaka hivi sasa Young Africans wenyewe wakiendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi na alama zao 29 vile vile. Lakini mchezo wenyewe ulikuwa ni wa namna gani, Mike Johnson? AZAM FC walijitahidi kujilinda, lakini wakaja kuadhibiwa.
Ni mechi ngumu, ni mechi nzuri tumeiona, lakini pengine unaweza ukasema ule upinzani ambao tulitarajia pengine wa timu zote mbili haujaonekana kwa kiwango kile ambacho wengi tulikuwa tumetarajia. AZAM FC hawakuwa na mchezo mzuri, hawakuwa na mchezo mzuri, na pengine kwa sababu ya mabadiliko pia ya mwalimu, kwa maana ya mbinu zile za timu, lakini kikubwa ni unaona timu mbili ambazo zinazungumzwa kama zinaweza kwenda kuwa mabingwa, lakini pia unaiona timu moja ambayo kikweli AZAM FC hawakuwa na mchezo bora, hawakuwa na mchezo bora kwa sababu walizidiwa maeneo mengi sana ya uwanja. Eneo la ushambuliaji hawakuwa vizuri, pamoja na kwamba wamefunga goli bora, pengine goli bora la mwezi, lakini bado unapozungumzia kitimu hawakuwa bora kwenye baadhi ya maeneo. Eneo ambalo pia limewaangusha ni eneo la kiungo ambalo hawakuwa na wakati mzuri, na ndio sehemu ambayo wamezidiwa na kusababisha pia hata defense yao kufanya makosa, kwa sababu ulikuwa unaona pia kasi ile ya mashambulizi ya Simba ilikuwa inakuja direct golini na kusababisha pia pressure kubwa sana kwa upande wa walinzi wa AZAM FC. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo mwalimu anahitaji kukaa nazo, kuzipitia, kuangalia ni wapi ambako timu inahitaji marekebisho, lakini pia aina gani ya wachezaji pengine kama wanaweza kuja kuongeza, na ni dirisha dogo hili, wanaweza kaongeza watu, lakini naona kabisa kwamba haikuwa mechi nzuri kwao kwa sababu wamepoteza, lakini pia ukiangalia hata pia kwenye performance hawakucheza vizuri. Angalia leo hatukuona ubora. Of course kuna wachezaji baadhi wameondoka, na huwezi kusema pengine kwa sababu wameondoka ndio changamoto, lakini kwa sababu timu ina wachezaji wengi na tumeona performance ya AZAM FC leo kwenye mchezo huu. Upande wa kushoto unaweza ukasema Bruce Kango alimisi kwa sababu ni mchezaji ambaye leo tungeona angalau angekuwa anapandisha mashambulizi, tungeona ambaye alikuwa anakwenda kushambulia. Amecheza Charles Manyama, kimsingi hakuwa bora sana kwa sababu pengine kiungo alikuwa amezidiwa, kwa hiyo alikuwa afanye jukumu lake namba moja ambao ni kuzuia zaidi kuliko kwenda kushambulia. Lakini upande wa kulia tumemwona Wadada naye pia alikuwa anajitahidi kupambana, lakini kama nilivyosema awali kwamba ukizidiwa eneo la kiungo ndio eneo ambalo ni uti wa mgongo wa timu, maana yake ni kwamba nyie wengine wote hamtakuwa na ubora mkubwa, hamtakuwa na ile kazi ya, kwa sababu ukiangalia katika mpira wa kisasa siku hizi mabeki wanatumika sana kushambulia, na ukitaka kuthibitisha hilo, angalia alichokuwa anakifanya Shabalala, angalia alichokuwa anakifanya Kapombe, walikuwa wana overlap sana, wanakwenda juu, lakini walipata huo uthubutu wa kuoverlap kwenda juu kwa sababu walikuwa na uhakika kwamba tunacheza na timu ambayo tumeshaikamata na haina madhara. Ukishazidiwa, maana yake ni kwamba beki ambaye ulikuwa unatakiwa kuoverlap unatakiwa uanze sasa kufanya jukumu lako namba moja ambao ni kulinda zaidi. Ndio kitu ambacho pia kimewakuta AZAM FC siku ya leo.
Haya, sawa. Mike Johnson akimalisha hivyo kwa dakika chache salama kwa kile ambacho umekishuhudia. Shuhudia Tepsi Evans amekuwa kwenye kiwango kizuri akiingia kipindi cha pili akitoa pasi ya goli la Rodgers Kola. Mike Johnson ameongea kwa upana sana kwamba huwezi kueleza kwamba wachezaji ambao wamewakosa ambao ni muhimu kwamba ni miongoni mwa sababu ya wao kupoteza mchezo kwa sababu wachezaji wapo wengi zaidi. Mimi kwangu wakati anaingia pamoja na kufunga goli Rodgers Kola nilisita, nikawa nasema kwamba kwa sababu timu inahitaji kukaba zaidi, Kwa Rogers Kola tena anaingia itakuwaje kama wanapunguza nafasi ya ukabaji na kuwazuia Simba ambao wamekuwa wazuri kwenye kusukuma mashambulizi. Lakini alivyotolewa pia Mudathir Yahya, nikaona pia ni mzigo mwingine ambao Azam FC pamoja na benchi la ufundi wameutafuta salama.
Ya, sababu kubwa ya Idris Mbombo kutoka ilikuwa ni kushindwa kuwabuguzi mabeki wa Simba, walikuwa wako huru, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao, kumradhi, anaonekana kuwa ni mtu ambaye alikuwa kama yani mtembezi anatembea, mtu ambaye hapati huduma kwa wakati, lakini sio mtu ambaye alikuwa labda anafanya pressing kuwasumbua mabeki wa Simba na akawafanya wao muda mwingi wawe ni watu ambao wanakaa kwenye uso au wanawatazama mabeki wa Simba wakifanya vile ambavyo wanaweza kufanya, na wanabaki kuwa ni watu ambao wanakimbia huku na kule na trot kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuzuia mipira, kitu ambacho kilikuwa imechelewesha zaidi safari za AZAM FC kwenda kupata goli. Ukiangalia mazingira ya mpira ni wao ambao Simba walikuwa wanashambulia wakapiga mpira wa kwanza, mpira wa pili ndio ukaingia kwenye box ambalo ulikuwa ni wa kuwania. Moja ya kosa ambalo amelifanya Joash Onyango ni kwenda kutaka kucheza mwili na sio kwenda kucheza mpira. Kama angetaka kucheza mpira maana yake angeenda katika site ambayo mpira ulikuwa umeenda kudunda. Lakini ukiangalia mazingira ya goli, Joash alikuwa opposite, yani alikuwa upande mwingine ambao mpira ulikuwa umekwenda kupigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa ya kiuchezaji, akaenda kuadhibiwa. Amefunga bao bora sana Rogers Kola, lakini haiondoi ubora ambao Simba alikuwa nao.
Rogers Kola.
Nilikuwa naongea na Michael hapa off mic kwamba ilifika dakika 86 Simba amekaa na mpira mpaka kibao cha nyongeza cha dakika za nyongeza kinaonekana mpaka dakika ya 92, kwa maana dakika 2 za nyongeza zilivyokatika ndio kosa linatokea, mpira unasimama. Maana yake Simba walichukua mchezo na kuufanya muda mwingi wakae nao wao na wafanye vile ambavyo walikuwa wanataka kufanya. Kwa mwalimu wa Simba alifanikiwa subiri ya Kibu Denis aende. Muda mwingi unamuona Nicholas Wadada alikuwa anakaa kusubiri wachezaji waende ili aende kuzuia. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya upande wa Simba zaidi kipindi cha pili, na amefanikiwa kwa sababu alipata magoli mawili.
Shukran sana kwa kila mmoja ambaye amesikiliza U Live msimamo mpaka sasa, tukiwa tunaendelea kwenye mapumziko na tunaelekea kule kwenye Mapinduzi Cup. Young Africans alama 29, Simba wenyewe wakiwa na alama 24 wakiwa wamecheza michezo 10, Young Africans wenyewe wamecheza michezo 11. Nafasi ya tatu ni ya kwao Polisi Tanzania wakiwa na alama 17, sawa sawa na Coastal Union katika nafasi ya nne wakiwa na alama 17. Azam FC wako katika nafasi ya saba wakiwa na alama 15 wakicheza michezo 11.